Oh, Linda, uko hapa dada yangu, uko hapa unanunua vitu eh? Umeshawasiliana na Sam? Unajua Sam anapokaa ama ulimpa tu talaka na kumwacha aende zake? Wacha nikwambie Linda, kuna kitu hapa hakiko sawa. Samu yupo na ninavyokuambia hivi, nimekutana na Samu mimi mwenyewe kwenye gari yake, huwezi amini, amenipatia lift na nimekaa kwenye gari yake nikamuuliza kwa nini alikufanyia yale yote aliyokufanyia. Linda, huwezi amini, Samu uliyekuwa unamjua wewe fukara, hana chochote, sio Samu huyu mimi niliyekutana naye. Samu ana gari nzuri na anaonekana maisha yake ni bora eh? Wewe ulimchunguzaje? Uliwezaje kusema amepoteza kila kitu na anaonekana ana furaha na maisha yake baada ya wewe kumwondoka? Linda, yaani umepoteza kila kitu dada yangu, umepoteza kila kitu, umebaki na kazi ya kujilizaliza tu na uko hapa. Hebu tulia kwanza, tulia kwanza nikwambie. Sam umekutana naye wapi? Sam huyu mpenzi wangu, aliyekuwa mume wangu, baba wa aliyekuwa yule mtoto wangu ambaye kwa sasa hayupo tena. Inawezekanaje? Mimi najua Samu alipoteza kila kitu na aliniambia mwenyewe, na niliona maisha yalivyokuwa yamebadilika, hata namna ambavyo tulikuwa tunaishi sio namna ambavyo nilikuwa nimezoea. Unawezaje kuniambia sasa eti Samu ana gari, amelitoa wapi? Unajua Samu alikuwa na marafiki ambao ni watu wenye pesa. Yawezekana marafiki zako ndio waliomwezesha. Adela, yawezekana umepanda gari lakini hujajua kama ni la Samu. Umemfuatilia ukaona anakaa wapi? Haiwezekani, nakwambia, haiwezekani Samu anifanyie hivyo. Inawezekanaje? Adela, tafadhali naomba uniambie sio kweli, kwa sababu nimemwona Samu kwa macho yangu, nimezungumza naye nakwambia, na uhakika na ninachokizungumza, na amenitolea maneno ya kejeli, akaniambia kwamba alikuwa anakuangalia. Kwanza wewe haukuwa mwanamke kwake, ulikuwa tu unataka pesa, na ndio maana hata ulienda kutoa mimba yake. Dada Linda, sikiliza nikwambie, kabla hujafanya kitu chako chochote, jaribu hebu kuchunguza kidogo. Angalia sasa, umeweka maisha yako yamekuwa hata yaeleweki. Hakuna mwanaume yeyote ambaye anakuja katika maisha yako. Tumebaki tunampatia mama yetu mzigo. Angalau wewe ungekuwa umeshatoka, unatusaidia na sisi. Eti Linda, yaani sijui nikwambiaje, lakini Sam anakaa tena mitaa ya ushuani, ushuani kabisa, na kuhakikishia hilo. Yaani shemeji Sam amejua kukucheza. Kwa nini anifanyie hivyo? Eti kwa nini anifanyie hivyo? Mi nilikuwa ni mke wake niliyempenda kwa moyo wangu wote. Adela, sikuwahi kumwonyesha yule mwanaume kwamba simpendi. Nilijitahidi kuficha yale mambo yangu yote ambayo nilikuwa nafanya. Kwa nini sasa niache tu hivyo eh? Ina maana aliniona mimi sina thamani. Samu ina maana alitaka kunichezea mchezo wa cheusi chekundu. Nilimwona akipita na gari, nilijua yaweza ikawa ni ya rafiki yake. Unakumbuka nilikwambia? Lakini sikujua kama ni ya kwake. Sam hata kama ameamua kuniacha, hatokaa na amani, kwa sababu nita destroy everything ambazo anajaribu kujenga na mwanamke yoyote yule. Na kuhakikishia tena Adela, sio mimi Linda, siwezi kukubali mwanaume akanichezea namna hiyo. Yaani ananipima, anipime kwenye pesa kweli? Yaani amekosa vitu vingine vyote vya kunipima mpaka pesa. Kreki, nilijua umeenda na mume wako, nilijua umeenda kumsindikiza mume wako. Leo ni siku muhimu sana kwake, ni siku ambayo mume wako anasomewa hukumu ya kile alichokifanya shuleni. Sikujua kama mume wako ana michezo michafu hivyo na watoto wa watu. Kriki, huyo mwanaume sio mwanaume, ni jangili. Anawezaje kwenda shuleni na kutembea na wanafunzi? Eti kwa nini aende akafanya michezo ya ajabu na wanafunzi? Ina maana alishindwa kuona wanawake wote eh? Kweli akaenda kufanya michezo na wanafunzi? Nasikia akawaambukiza magonjwa mengi sana. Pole rafiki yangu, lakini sasa utafanyaje? Ndo mumeo, mtaa mzima huu amechafuka na wewe uko hapa. Nikajua wewe unavyompenda Kambango utakuwa naye, uko naye mahakamani kwa sasa. Sikujua kama utakuwa hapa.
Fedhuli mkubwa wewe. Yaani unaniangalia hapa unaniona kama vile yaani unanichezea kama vile chuma ulete, si ndio? Sikiliza nikwambie Mimo, najua michezo yako wewe na mdogo wako Maimuna. Maimuna mtaka mume wangu. Kutwa kucha yuko nyumbani kwetu, amtaka mume wangu. Kitakachofuata nikwambie tu, huyo Maimuna nitajamwagia mafuta ya moto. Na yeye ndo ambaye anatangaza kwamba Kambangwa kabakwa. Kabaka nani? Mtoto gani? Shule ipi hiyo? Kambangwa hawezi kufanya hayo. Kambangwa namwamini mume wangu, na ndio maana nimemwacha aende, kwa sababu hana kesi, hajabaka na hawezi kubaka hata mara moja. Najua mtaa mzima mnataka kwamba Kambangwa afungwe ili niende niishie tu niwe peke yangu, na niwaambieni tu jambo hilo halitotokea, kwa sababu Kambangwa hana kesi, hana chochote ambacho amekifanya kibaya. Kambangwa anafundisha, ni Unasema yaani Maimuna ndo amtake Kambangwa? Ala, ndugu yangu utakuwa umekosea sehemu. Labda Kambangwa atakuwa akwambia ukweli. Kambangwa huyu aliyelia hapa usiku mzima akitaka penzi la Maimuna, akidai kwamba we shughuli una. Kriki, kuna kitu labda Kambangwa anakuficha. Nenda kamfuate mumeo, muulize ukweli. Mimi unajua mimi nakushangaa sana kwa jinsi ambavyo unavyojiweka kifua mbele katika masuala ya watu. Ndio maana mtaa umechafuka. Wale hata si Maimuna ambaye anasambaza mambo yako. Mambo yako yanajisambaza mwenyewe yenyewe. Maanake Kambangwa yaani ni topic in town, sio mtaa huu tu, mpaka mtaa wa chini wanajua kuna mwalimu ambaye anabaka wanafunzi kwa lazima ili awapatie maksi makubwa. Mwenzangu, hebu nisikilize kwa makini tafadhali Mimo, nisikilize kwa makini. Najua namna gani ambavyo inavyokuuma mimi kuwa na mume. Wewe na mdogo wako hamna yeyote ambaye anakuja hata ndani ya nyumba yenu. Hakuna sauti ya kiume yeyote ambayo imewahi kunguruma hapo. Mpo tu. Halafu mnataka kuja kusema sijui Kambangwa kimepanda kimeshuka. Mimi ndo queen wa mtaa na mimi ndo kriki. Mimi ndo ambaye navaa kuliko watu wote mtaani, na mimi ndo ambaye nakula vizuri. Nina mume ambaye anafanya kazi nzuri, ni mwalimu bwana, tena mwalimu anayejielewa. Najua linawauma sana, lakini itabidi mzoee. Na hizo nguvu unazotumia mimi hapa kuja kunifuata na kuniambia hayo mambo, ungemshauri mdogo wako atafute bwana wa kumwoa, kwa sababu kwa Kambangwa sio nyumbani kwake, wala sio mume wake, ni mume wangu, chaguo langu. Wala vizuri tena? Wala vizuri nini? Mbona mimi sijawahi kusikia hata harufu ya chakula kizuri? Wala nini ati? Wapika nini wewe? Nyama wapika Januari mpaka Disemba kama sio watu wengine eh? Ninachosikia mimi ni dagaa kama tunazokula watu wengine. Nasikia mboga za majani ya harufu kama tunayokula watu wengine. Wewe wala nini kizuri? Sikiliza nikwambie, mtaa utakushinda. Mtaa wenyewe ushakusonya, utakuja kubaki mwenyewe hapo. Na unavyojidai basi wewe wajua kusuta kila mtu, wajua kumtangaza kila mtu. Dunia imekufunza. Nakwambia shoga yangu, umepigwa na kitu kizito. Tena hicho kitu kizito nakwambia, ehe, bado akija kupiga vizuri. Subiri akifungwa, mtaa utaeka sura yako eh? Tafadhali bwana, usituchoshe sie, wacha ni. Mbona umekuwa ukinifata? Sikujua kama kuna mtu ananifuatilia nyuma yangu. Una shida gani eh? Kwa sababu mimi ninavyojua hakuna mtu yoyote ananifahamu, na sidhani kama unanifahamu ha? Tafadhali, unataka niite polisi? Kuna kitu gani ambacho mimi sikielewi? Kwa nini unanifuata nyuma nyuma? Na sio mara ya kwanza nimekuona. Kuna siku tena umenifuata mpaka nikafika sehemu nikabadilisha njia na kuondoka. Unanitafutia nini? Una kitu gani? Wewe ni nani? Na unataka nini katika maisha yangu? Kwa sababu leo usiposema ukweli nitapiga kelele, wajue kuna kibaka ambaye anakuwa ananifuata, kwa sababu sio kawaida. Kama una shida na mtu ni unamfuata kwa ustaarabu na kuzungumza naye, lakini sio hii njia unayotumia. Mimi sijaipenda hata kidogo.
Hayo maelezo unayonipatia Utanipatia baadaye. Sikiliza nikuambie, una kitu changu na ndio maana ninakufata. Hulielewi hilo, utaelewa tu tunavyoendelea mbele. Tambua kwamba unakoishi ni nyumbani kwangu. Zilichukuliwa pesa za nyumba yangu, ndipo ikanunuliwa nyumba ambayo unaishi. Nikatupwa barabarani kama takataka, na wakachukuliwa watoto wangu wakaondoka katika maisha yangu. Eh? Unaitwa nani binti? Unaonekana kwamba wewe unajiona kama ni shupavu kwa hiki kiofisi ambacho mko nacho. Huyu ambaye uko naye ni mume wangu. Unawezaje kutembea na mwanaume wa mtu? Ulimuuliza historia yake? Ulimuuliza kama amewahi kuacha mke? Ulimuuliza kama mama wa hao watoto ambao uko nao yuko wapi? Ama uliingia tu krup krup kwa sababu umeshamuona na vipesa kidogo?
Ah, sasa nimekuelewa. Ungekuja ukajitambulisha vizuri kuliko kunifatafata namna hiyo. Huyo mume wangu aliniambia hajawahi kuoa, na nikifuatilia hakuna ndoa yoyote ambayo ilifungwa. Sasa wewe ulitokea wapi? Nikuulize tu, ama mimi sielewi. Kwa taarifa yako, wacha nikwambie, nampenda Chris tena kwa moyo wangu wote. Ni mwanaume ambaye amekonga moyo wangu sana, na sitegemei kumwacha leo au kesho. Mimi habari za watoto wake wala hazinihusu. Watoto nimewakuta, wakinikubali kama mama yao nitawalea na kuwatunza, wakinikataa pia bado nitawalea na kuwatunza, kwa sababu mimi ni mke wa baba yao na hawana uwezo wa kufanya chochote kile. Na hivi karibuni tunaenda kufunga ndoa. Nadhani huna tatizo na hilo. Na
Unajizima data, si ndio? Unajizima data na kuuliza. Sikiliza nikwambie wewe, wacha kujidai sehemu ulioingia ni sehemu sahihi. Mimi Chris sijamalizana naye. Unajua nimekaa naye kwa miaka mingapi? Hatukufanikiwa kufunga ndoa ya kanisani. Ndiyo, tulifunga ndoa ya kimila na alinioa mimi, na hizo mila bado zinaheshimika. Unasema kwamba hakuwa na mke, ina maana hao watoto walipasuka kwenye gogo? Eti walipasuka kwenye gogo na kuuliza? Usitafute kuwa na kisasi na mimi, kwa sababu nakuhakikishia tena hautajakaa upone. Na mimi ninavyojijua kichwa changu, nikilipuka tu nyinyi nyote mtalipuka na haitokuwa nzuri kwa upande wenu. Nasema tena, mwambie Chris anachokitafuta na maua atakipata na hakitakuwa kizuri, na bado sijamalizana naye. Siku nikimalizana naye atajua mimi ni nani.
Sikiliza nikwambie, nisikilize kwa makini. Hautomtisha mpenzi wangu namna hiyo, kwa sababu niko hapa kwa ajili yake. Wacha nikwambie, mimi sio ni mke tu, mimi ni mwanasheria. Nitakufungulia sheria na utakaa gerezani kwa miaka mingi sana kwa sababu ya kuweza kumtishia mtu. Unamtishiaje mtu unataka kumuua eh? Tena mpenzi wangu, mimi nafanya kazi kwenye hii kampuni na pia nafanya kazi upande wa sheria. Nikwambie tu, hakuwa mjinga na wala hatembei na mtu ambaye ni amezoea tu kula makamasi kama ulivyokuwa unakula wewe. Huna chochote unachokijua. Hapana, mimi najua ninachokifanya kwamba ni sahihi na najua yule niliyekuwa naye ni sahihi katika maisha yangu. Kwa hiyo chunga sana maneno unayoyaongea, angalia usije ukameza maneno yako tafadhali sana, na usinipotezee muda.
Eti Maria, nilikupeleka shule mwanangu ili ukapate kwenda kusoma na kuelewa kile ambacho unachofundishwa, ama nilikupeleka shule ili ukapate kwenda kuwasindikiza wenzako na kushika ile mikia ya mwisho ili kuonekane kuna mtu wa mwisho? Kwa sababu nafanya kazi kwa bidii ili uweze kusoma, lakini naona unachokifanya ni kunitia aibu tu. Una kazi ya kukaa na kujiliza na kusema Mungu, imepanda imeshuka, mama yako angekuwepo hapa, kingepanda kingeshuka. Wacha nikuambie Maria, mama yako tayari ameshaondoka katika maisha yetu na tayari alishaondoka, yuko mbele za haki. Unategemea mama yako atakuja tena hapa? Atakuja kufanya nini tena hapa eh? Mimi baba yako Arthur najitolea, lakini hauoni umuhimu wa mimi baba yako Arthur ninaofanya. Unafikiri najitolea kwa ajili ya maisha yangu? Maria, binti yangu, tu nikwambie kitu, Mimi ninataka unipe sababu za kwa nini unafeli. Leo mama yako hayuko hapa, nataka unieleze wewe.
Baba, nimekuwa nikikwambia kila wakati. Baba yangu, nimekuwa nikilalamika kila wakati, lakini sauti yangu haisikiki tena. Ni kama umezibwa masikio baba, na mimi sijui ni namna gani ya kukuimbia na kukuambia. Baba, naamka saa 9 usiku kufanya kazi mpaka saa mida ya kwenda shule saa 12. Sipati muda wa kutosha wa kupumzika, nalala saa 6 usiku. Baba, nimelala masaa mangapi? Baba, nimejaribu kuongea na wewe, basi umwambie mama Maua anipunguzie hata basi kazi anazonipatia. Baba, umeniambia natakiwa nifanye kazi ili niwe mwanamke anayejitegemea. Huko shuleni naenda kusomaje baba nikiwa nimechoka, nikiwa na usingizi? Nasomaje baba? Baba, nilikuomba hata vifaa vya shule, hukunisaidia chochote, hukunipatia chochote, hata tu madaftari ulishindwa kuninunulia baba.
Maria, najua kwamba wewe haumtaki huyu mama yako. Najua kabisa kinachokuthibu wewe ni kwamba haumtaki huyu mwanamke, na nilishakwambia Maria, huyu mama yako mimi nampenda sana na siwezi kumwacha. Najua unakuwa unamsingizia, lakini naona namna ambavyo anavyokufundisha wewe majukumu, na mimi nafurahia kwa sababu mama yako alikulea kama yai. Ni dunia gani utaweza kukaa na nani mwanangu? Mtu ambaye hufanyi kazi eh? Ni lazima uchangamshe ubongo wako katika kufanya kazi, na ubongo wako sio ubongo wa kuzorota. Unatakiwa uwe umechangamka muda wote eh? Unataka niongee na mke wangu kitu gani? Niambie Maria, hapa ni nyumbani kwangu, usisahau hilo. Naweza nikawa na maamuzi yoyote yale ambayo baba yako nayataka. Naamua ni mtu gani wa kuishi naye eh? Yule mwanamke unayemuona yule ni mwanamke ambaye nampenda mimi, baba yako. Hawezi kukutendea wewe ubaya, asingekuwepo hapa ameolewa na mimi hapa.
Baba, naona bado hujaamua kunisaidia na bado hujataka kujua ni kwa sababu gani nafeli. Yawezekana labda pia unajua, lakini bado hujaamua kulichukulia ama kulifanyia kazi, kwa sababu yawezekana labda mama Maua amekuzidi. Ndiyo baba, kama ninafeli, haujanilipia ada msimu huu. Nimelipiwa ada na wafadhili ambao nimepatiwa na mwalimu wangu aliyenionea huruma baada ya mimi kufukuzwa shule bila kulipa pesa yoyote. Baba, uliwahi kunilipia ada, sikatai. Uliwahi kunipenda, sikatai. Uliwahi kunitunza, sikatai. Lakini sio sasa. Baba, mimi kama mnyama ndani ya nyumba ya babangu naishi kama gereza. Baba, labda ulifikirie hilo.
Hayo maneno yanayokutoka huko mdomoni mwako, kuna mtu ambaye anayeweka huko mdomoni mwako? Kuna mtu ambaye anakutuma? Sikiliza nikwambie Maria, kama unaona hapa nyumbani hutendewi vizuri, na hapa nyumbani ndio panapo kufanya uweze kufeli mitihani yako, na kama unaona kwamba umepata wafadhili wanaweza kukulipia ada, unaweza kuondoka na kwenda kukaa na hao wafadhili, kwa sababu nimeshachoka kuja na kusikia kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huna kitu chema ambacho kinatoka katika mdomo wako. Maria, najua ulikuwa hutaki mtu mwingine aweze kuishi hapa nyumbani zaidi ya mama yako, lakini mama yako kwenye uhalisia hayupo, ameshafariki. Ni lazima nioe baba yako, siwezi kukaa tu hivyo. Ukija kuwa na mume wako utaelewa kitu ambacho ninachokizungumzia. Kwa sasa mwanangu, nadhani hautonielewa. Tafadhali, naona kuongea na wewe ilikuwa ni ujinga. Nenda tu kafanya kazi alizokuachia mama yako.
Majuto, yani umekaa hapo Majuto. Sikiliza nikwambie mume wangu, ile pesa imeingia. Nimeona ka message na muamala ni mrefu huo. Yawezekana Majuto ametumia mapesa yote ya kaka yangu. Majuto, tunatakiwa tuende benki sasa. Pesa imeingia Majuto, naitwa si kitu. Mimi sasa hivi ni mwanamke ambaye ni mjasiriamali. Inabidi kila mtu aelewe. Si kitu sasa hivi, sio yule wa zamani, mume wangu. Nataka unielewe kwa sababu mimi umezoea kuniweka huku nyumbani na deki, nimekuwa nikiosha vyombo, nimekuwa nikifanya kazi zote za nyumbani kama mama wa nyumbani. Lakini sasa hivi Majuto, tutagawana majukumu. Nikisha kugaia hako ka pesa kako ka mwanzo, kila mtu atakuwa anafanya kazi humu ndani.
Sio mimi tena, si kitu. Nikae mpaka mgongo unataka kupinda mgongo, yani mpaka vile kichwa kinataka kuumia kwa sababu ya kazi za nyumbani.
Si kitu, si kitu mke wangu. Yaani mbona sikuelewi mama? Kila siku nakuja na vimbwanga vipi? Vipi ya mama? Ni kwa sababu sasa umepatiwa pesa si kitu. Ukaniona kwamba Majuto sasa naweza nikawa hata mwanamke. Hey, kweli wanasema tafuta pesa. Hata jinsia inaweza ikakubadilisha. Si kitu. Mimi ni mume wako. Hata kama sina ndururu moja, hata kama wewe ndo ambaye unanipatia hiyo pesa, unategemea nani afanye kazi za nyumbani mama? Unategemea sasa hivi na hii kitambi yangu nianze kushika dekio eti nakamua, niko huku ndani na deki, kiuno kiko juu. Jamani, mimi ni mwanaume, hata kama sina pesa, hebu niheshimu we mwanamke, niheshimu tafadhali. Sio kwa sababu eti umepata vipesa sasa uanze kuvaa mbawa za wanaume. Hapana,
Majuto, kama utaki utaweka mfanyakazi. Majuto, sio mimi tena nikae, nasema ukweli. Wanawake wote ambao wenye pesa wanakaa maofisini, wana watu wanaowasaidia, na mimi nina pesa, nimepatiwa angalau ka pesa ka kaka yangu. Majuto, tafadhali sana, usitaki yani kunigeuza kama nikaonekana kama mimi vile nina roho mbaya. Hapana Majuto, nakwambia tena mume wangu, kama hakutokuwa na msaidizi utafanya kazi. Hiko kiuno ambacho unaogopa kukiweka huko chini, hata mimi niliinama miaka yote nimekuwa nikikufanyia kazi na hata sijawahi kulipwa. Nimekuja nikapauka, hata chakula ni matatizo. Majuto, yaani mimi sasa hivi ndo nakubeba na kugaia tena na kapesa kakaka yangu ambacho kametoka. Majuto, tafadhali sana usinitibu wewe, usinitibu.
si kitu. Unaniona mimi ni chovya chovya, bagala bagala, halafu unaniambia kweli niweke mfanyakazi. Si kitu, si kitu mke wangu. Kama sio kunitukana matusi ya kejeli ni kitu gani jamani? Mbona hii pesa sasa imekuja kutawanya familia? Si kitu. Nikwambie tu kitu, hiyo pesa haitokaa mkononi muda mrefu usipojipanga ni kitu gani cha kufanya. Hiyo pesa ukivimba kichwa hautoiona. Kwanza sijajua umetumiwa shilingi ngapi. Ninavyokujua si kitu, hata kusoma hujui. Yawezekana tunapiga kelele hapa kama mbweha, kumbe imetumwa shilingi 50,000. Hiyo ni ya kwanza kupigia kelele kweli, si kitu. Tafadhali kidogo, tafadhali, si kitu mwe.
Tami, nimeamua kumtumia ule wifi yangu milioni 5. Nimwangalie kwanza atafanya nayo kitu gani. Sikutaka kumpa pesa nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu unaweza ukampa pesa nyingi halafu ukawa umeharibu maisha yake. Na ninavyomjua wifi yangu ni mtu wa tamaa. Wifi yangu sijui ni wifi yangu sijui wa bandia sielewi. Lakini nimeamua kumpa kwanza milioni 5. Kama ataitumia vizuri nitamuongezea tena kama milioni 20. Lakini kama asipoitumia vizuri itakuwa ndo mwanzo na mwisho wa yeye kupata pesa. Yaani kwa ninavyomjua sina uhakika, lakini nadhani ataifanyia vizuri hiyo pesa ambayo nimempatia, kwa sababu nimejitahidi sana, nimefanya moyo wa kibinadamu sana, na sina kitu kingine ambacho naweza kufanya zaidi ya hicho. Sina, yani sikioni kwake yeye.
Helena, umejitahidi kadri ya uwezo wako. Unajua, ingekuwa ni mtu mwingine asingempatia hata 100, lakini kwa upendo wako umeamua kujitoa na kuweza kumpatia. Hata kama Marius hakukutambulisha kwa huyo wifi yako, lakini umeamua kumpa kama kumsaidia. Kama ataona kuna umuhimu, ina maana hiyo pesa ataibajeti vizuri na atafanya jambo jema. Mimi kwanza ni kushukuru kwa sababu una moyo wa kipekee. Umekuwa ukiwasaidia watu wengi, na hata wale ambao wanakutukana, hata wale wanaokuangusha chini, lakini wewe umekuwa haujali.
Unajaribu kusamehe, kusahau na kuendelea mbele, na unawasaidia bila kuwanyanyasa. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi. Helen, naamini Mwenyezi Mungu atakubariki sana na utafika mbali sana.
Kusema ukweli Tami, nikwambie tu ukweli, maisha yangu nimelelewa na wazazi wote wawili, lakini walitanguliza tamaa zao mbele kuliko maisha yangu mimi, na walinifanya nikaheshimu sana maisha na nikamheshimu kila mtu. Mama yangu anakuja na kunisumbua kila wakati akitaka nimpatie pesa, akiona kwamba anaishi maisha ambayo sio ya kwake, anataka aishi maisha mazuri, anataka akatawanye pesa, anataka aende vikoba akawanunulie wanawake wenzake sijui pombe na vitu vingine kama hivyo, bila kujua kwamba kuna watu wengine wana uhitaji. Ninapokuwa nafanya mambo kama hayo, ananiona kama mjinga, natawanya pesa. Lakini mimi maisha yamenifunza vitu vingi sana. Ukiwa hauna kitu, unaweza ukafanya jambo lolote lile, na ndipo nilipomwelewa yule wifi yangu. Labda yawezekana.
Helen, inabidi wazazi wako uwasamehe, kwa sababu yawezekana walifanya vile kwa sababu. Inabidi uzungumze nao. Hicho kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako sidhani kama kitaisha bila kuweza kusuluhisha yale mambo ambayo mko nayo kama familia. Najua hawakufanya vizuri kukuuza kwa Marius. Hawakujua Marius ni mtu wa aina gani, na aliwapiga marufuku kuja unapokaa, na wala hata hawakujali. Wakati mwingine alikupiga mpaka ukapoteza ujauzito, lakini wao hawakulijali hilo. Bado walikuambia uendelee kukaa kwa sababu Marius alikununua kwa gharama. Ulikuwa kama mtumwa. Naelewa ni kwa jinsi gani ambavyo unajisikia. Ni wanawake wengi sana ambao wamefungwa kama mateka kwa ajili ya vitu ambavyo wazazi wao wamefanya ama familia zao zimefanya, lakini wewe
Tami, kiukweli hicho kitu kinaniumiza sana. Sijawahi kukaa na mama yangu kwa sababu simuoni kama anataka kukaa na kuzungumza na mimi. Tami, sasa hivi ungenikuta nina mtoto mkubwa sana sana. Nakumbuka mimba yangu ya kwanza nilipigwa mpaka nikazirai. Nilipofika hospitali, nilipokuja kugutuka, nikajikuta tayari ujauzito uliharibika na ulitoka. Naugulia tu maumivu, kidonda bila mtoto. Mimba ya pili, nakumbuka nilikuwa naoga. Nilivutwa, nilipigizwa. Sielewi yani Marius alikuwa na mpango gani na mimi. Mimba ya tatu alinipiga katika lile duka la vipodozi. Alinipiga mateke mangumi, hakujali kama nimebeba kiumbe chake tumboni. Yaani kila nikikumbuka naumia sana, zaidi ya sana.
Samira, leo umesahau kitu gani ukaja kunisalimia? Ni kitu gani ambacho kimepanda? Umeniota ama umefikiri kwamba Amina sasa amekufa, yuko huko gerezani, ameamua kujinyonga ili ukapate masimulizi ya kusimulia kule Joseph Enterprise? Sinasikia yule mtu mfupi ameolewa na mume wangu, ameolewa na Dorian. Dorian ambaye nimempenda kwa moyo wangu wote. Dorian ambaye ndo ambaye amenisababishia mimi niko hapa gerezani. Leo amemoa mtu mwingine. Ndo unataka upeleke masimulizi Amina amekonda, amekuwa na kichwa kama mwiko wa kusongea ugali. Nakujua sana ulivyokuwa na mdomo. Haya, niambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Sema haraka kabla sijaondoka hapa na usinipotezee muda wangu. Unafikiri kuna kila wakati naweza nikakaa hapa eti nakaa hapa na kusubiria wewe uweze kuzungumza eh? Nakaa hapa na nasubiria eti huyu Samira aongee kitu cha msingi. Lini ulishakuaga na kitu cha msingi? Lini ulishakuaga na kitu cha msingi ukaja hapa na kitu cha msingi?
Amina, Amina, sikiliza nikwambie Amina. Yaani usimtaje huyo mtu mfupi kabisa. Amina, yaani ukimtaja huyo mtu mfupi nasikia kila kitu matumbo nayo yananichefua chefua. Amina, maisha yangu yamekuwa magumu kwa ajili ya huyo mtu mfupi. Huwezi amini, mtu mfupi alinifukuza kazini na mpaka leo hajaweza kunirejesha. Hawezi kunirejesha. Na nimeitwa nikachukue, yani nikafukuzwe kazi kabisa. Amina, najua hata mimi nilikuwa nafanya makosa. Lakini yule mtu mfupi si alikuwaga ni rafiki yangu. Si angeweza hata kanisamee nikarudi pale kazini. Ina maana ni mpaka alikuwa nifukuze. Yaani aonyeshe kwamba yeye ndio boss.
Amina, yaani hapa nilipo hata nguo za kuvaa zenyewe ni matatizo, na ndio maana nimekuja hapa. Najua Amina, wewe ni rafiki yangu, naomba nisaidie zile nguo zako ambazo ulikuwa unavaaga, angalau basi hata zitanisaidia huko nyumbani. Huwezi amini, sasa hivi naishi na mwanaume. Huyo mwanaume ni konda wa daladala. Yaani sijui nikwambie. Kwani wewe unachekeshwa na nini? Yaani mimi nimekuja hapa kuongea mambo ya msingi, alafu unacheka kweli? Ina maana nimepoteza nguvu zangu zote kuja hapa Amina uje unicheke? Sikiliza bana, kama unanisaidia nisaidie, na kama hutaki pia ubaki. Kwanza nguo gani ulikuwa unavaaga wewe? Yale matakataka ni yale manguo ambayo kwanza alikuwa anakujaga kuwatishia wafanyakazi. Ulikuwa unaleta mikosi kazini, alafu ndo unakuwa unanicheka nayo. Yaani kwanza ungetakiwa hata ushangilie useme Zamira leo yule mtoto msafi ambaye alikuwa anavaa pamba kali ndo amekuja kuniomba ile mazarangonza. Yaani na mimi nimekuja masala kulangwa. Yaani unavaa sketi ile kubwa, yaani sasa hivi nikiimagine ndo unaenda kuvaa manguo yako wewe. Yaani msomi na vyeti vyangu, alafu naenda kuvaa manguo ya mjela jela. Sikiliza nikwambie wewe. Nisikilize nikwambie. Yaani kwanza unatakiwa umshukuru Mungu wako, mimi nimefika hapa na nimekuja kukuomba hizo nguo. Shukuru sana. Amina, unajua mimi nilijua wewe ni rafiki yangu, lakini nimejua wewe ni mnafiki tu kama wanafiki wengine.
Nikwambie Zamira, yaani hapo mtu mfupi amenifurahisha kukufukuza kazi. Ulikuwa unafanya ile kazi kama ni ya baba yako. Mimi na huyo mtu mfupi hatujawahi kupatana hata mara moja. Lakini mimi Amina, hata siku moja hujawahi kuniona nakaa kazini, kwa sababu nilijua ile kazi ndo kazi ambayo inanipa chakula. Hujapata kazi nyingine, unafurukuta kwenye kazi ambayo inakupa chakula, inakulipia kodi. Yatima deki Zamira, wacha nikwambie, yatima deki. Hayo masala kulangu ambayo unayazungumzia hapa ndo ambayo umekuja kuomba ukavae. Zamira, naamini maisha yako huko nje namna ambavyo yalivyokuwa mabaya mabaya mpaka yani ni bora hata uje tu huku gerezani. Kama inawezekana nenda kanyonge. Huku gerezani kuna maisha mazuri zaidi kuliko maisha unayoishi sasa hivi. Yaani umeolewa na konda wa daladala. Namna ambavyo ulikuwa unawacheka wenzako wakiolewa, namna ambavyo ulikuwa unawasema vibaya, hayo maisha wewe yanakufaa. Yaani mimi na wewe tunafanana. Sema mimi na wewe sio, mimi sio mjinga kama
Naona umeungana na adui wako. Sasa wewe utaongea nini kuhusiana na mtu mfupi eti gerezani? Kwa huo upara ulionyoa kama kisadolini ambacho kimeunguzwa kwenye moto, yaani kichwa kimebondeka bondeka kilivyo na mabonde, ndo uniambie mimi gereza ni zuri? Sikiliza nikwambie Amina, tena nisikilize kwa makini. Ni bora nikae huku nje niolewe na huyo konda wa daladala. Tena wacha nikwambie. Nikwambie vizuri kabisa. Huyo konda wa daladala analeta chakula nyumbani. Na wakati mwingine hata anaweza akaleta hata vipapatio vya kuku, akakuta mishikaki ya kuku huko akaleta, kuliko wewe hapa. Wewe hapa, hebu angalia namna ambavyo ulivyo. Hilo sikio tu limekuwa kama ungo wa antena. Alafu unataka kuniambia kitu gani? Uko kama mbaba, ueleweki, umefanana na babu yako au yule mjomba wako ambaye alikuwa mwanga kijijini. Hata ueleweki. Alafu unataka kuniambia kitu gani? Hakuna mtu hata amewahi kukupenda. Hata ndugu zako wenyewe hawajawahi kukupenda. Mimi tu nilijitolea na moyo wangu nikakupenda tu hivyo hivyo. Alafu sasa hivi umekaa hapa unanitukana.
Mwangalia kwanza, hakuna mtu ambaye amewahi kunipenda. Ni bora nikae huku gerezani nikiwa na upendo na hata mapolisi kuliko nikae huko uraiani ambapo hakuna hata mmoja ambaye ananipenda, ni wanafiki wakubwa. Sikiliza nikwambie wewe, masikini mkubwa wewe, nguo zangu utachukua nguo tatu tu na ndo ambazo zitakazo kufa. Tena yale masiketi ambayo nilikuwa nachukua naenda kufagilia kule kwenye njia chafu ndo ambayo utavaa. Nikikukuta umechukua zile nguo zangu ambazo ni za kutokea, nitapanda huko kichwani. Bado nina imani kwamba nitatoka hapa, na mimi sio mjinga kama ulivyokuwa wewe. Sikiliza nikwambie, na ukiendelea na huo ujinga, nakwambia dunia itakupiga na utakufa kabla ya siku zako. Mwenda wazimu wewe. Kama chuchu.
Kambangwa Mateso, kwa mamlaka niliyopewa na mahakama hii tukufu, nimekukuta na makosa ya kujibu. Na kosa la kwanza ambalo tumekukuta nalo ni la kuwalaghai wanafunzi. Ili uweze kuwapatia maksi ni lazima waweze kulala na wewe. Pia tumeona namna gani ambavyo umebaka wanafunzi mbalimbali. Hilo ni kosa la pili. Kosa la tatu ni kwamba kuwalazimisha wanafunzi kuingia katika kitendo hiko bila ridhaa yao. Na kosa la nne, wakati mwingine umeenda mbali zaidi na watu mpaka watoto walioko chini ya umri wa miaka 18. Na kosa lingine ambalo tunakutuhumu ni kupatiwa mamlaka ya kuweza kuwalinda na kuwafunza wanafunzi ambao uko nao shuleni, lakini wewe ukaenda nalo kinyume na kutumia yale mamlaka ambayo umepatiwa kwa matakwa yako binafsi. Kwa hiyo sisi kama serikali, una makosa manne ya kuweza kujibu. Kambangwa, una chochote cha kujitetea?
Mtukufu, kiukweli Kambangu nimesingiziwa, mimi ni mwalimu mtiifu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Nakataa, nakataa mtukufu, nakataa. Yaani kuna mtu alikuwa anataka kunipandikizia uchuki ndani ya wanafunzi wengine, na unajua mwanafunzi mmoja akilisema jambo, basi na wenyewe wanalibeba. Kambangu, Kambangu. Yaani nikuambie tu mtukufu, mbele ya hii mahakama tukufu, Kambangu unavyoniona hapa, yaani hakuna kitu kinafanya kazi, viboribo vyote vimekufa. Tukufu, nawezaje kubaka mimi jamani? Nawezaje? Mimi ni mwalimu mwadilifu, nina mke mzuri mrembo, nawezaje kubaka watoto wenye sura za baba zao? Mtukufu, tafadhali chunguza tena.
Shoga yangu, wacha tu nikwambie, huyu mwalimu anaonekana kumbe kweli ana mambo mengi, ana vimbwanga vingi. Hao wanafunzi jamani, nao walikuwa wanamkubalia mwalimu yuko kama zimwi. Walikuwa wamuoni yuko kama zimwi. Unajua dadangu, mimi nashangaa. Yaani mimi mwenzangu niko na sura ya baba alafu nikutane na mwalimu kama huyu nimkubalie? Yaani huo moto nitakao uwasha, yeye mwenyewe atachanganyikiwa. Amekuwa akinitongoza kwa muda mrefu sana. Nimemwomba bosi wangu leo nije nishuhudie, nione namna gani anahukumiwa. Nikayachapanye mtaani, nikamwage sera mpaka kieleweke. Maanake mke wake anajitia maujiko hata hapa mahakamani kwenyewe hata kuonekana dadangu. Haonekani, hayupo. Kijusu kakificha nyumbani. Hapa mahakamani kamwacha mwalifu. Natamani yani afungwe hata miaka 70. Maanake huyu baba anavonchosha. Yaani ananchosha sana. Sijui kama unamuelewa huyu baba. Ana vitu anavyovizungumza eti. Sikujua kama unamfahamu huyu baba. Mie ndo niliyemleta hapa. Mie ndo niliyemshtaki. Na mie ndo naitwa Sikinde. Mimi ndo alitaka kunibaka shuleni nikiwa nasoma mo. Yeye ndo akataka kunibaka. Nikaamua kumleta hapa. Mimi mwenyewe nataka hukumiwe hivyo hivyo. Kumbe mtaani nako anatikisa sana. Manake yule mke wake alikuja kunifuata. Nikajua basi leo tutakutana macho kwa macho hapa. Aniambie, manake nina vithibitisho vyote, hakutaka kuona vithibitisho kwamba yeye huyu mwalimu na alikuwa anawatoa wanafunzi mimba. Hilo hapo limesaulika. Nikienda pale kujieleza, nakwambia nitaeleza yote. Hizo mimba za wanafunzi watu wamewatoa, tena kawatoa sana. Na nakwambia tena kuna mmoja huyo mpaka katobolewa kizazi kwenye kutoa mimba. Heka heka za wanafunzi jamani, na sisi tulivyokuwa na tamaa. Yamemkuta mwenzangu. Bado hajajua hasara yake, akitaka mtoto shughuli na ngoma ataicheza pale. Hebu tunyamaze tusikilize. Yaani umenichanganya kabisa mwenzangu. Umenichanganya kabisa. Wewe ndio ule mshtaki? Tumekuwa marafiki kuanzia sasa hivi. Tukitoka hapa nataka tuzungumze ABC mpaka che. Nataka tuzungumze mwenzangu. Sasa hivi tusikilize. Lakini tukitoka hapa tafadhali usije ukanikimbia. Mimi nina kitu cha moyoni na mimi nataka ukaseme pale. Kantongoza sana huyu baba.